Habari za michezo na burudani. Naitwa Saidi Kilomanga. Licha ya kwamba timu yao kufungwa katika mechi ya mwisho ya hatua ya makundi ya Kombe la Mapinduzi, mashabiki na baadhi ya viongozi wa klabu ya Yanga wamejinasibu kuwa na uhakika wa kutoa kombe hilo katika msimu huu wa michuano ya Kombe la Mapinduzi. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Kuelekea mechi ya nusu fainali ambayo Yanga itashuka dimbani kukabiliana na wapinzani wa kihistoria Simba katika uwanja wa Amani mjini Zanzibar, mashabiki wamesema hawana shaka na uwezo wa mpinzani, kwani wamemwacha mbali kiviwango vya usakataji kabumbu, hivyo wana imani kubwa ya kuibuka na ushindi hatimaye kufuzu fainali. Wengi wa mashabiki hao wamekwenda mbali zaidi na kuwataka wachezaji wao kutoingia uwanjani kwa kujiamini, bali wapigane kwa ajili ya kurejesha heshima ambayo wamedai kwa siku mbili hizi imepotea kutokana na kufungwa magoli 4 na Azam FC.
Lakini bahati nzuri viongozi wetu walikaa nao wakajaribu kuwaelezea game ya kesho, nasema 100% Simba tunamfunga. Jumatano asubuhi anarudi na boti la asubuhi. Kwa hiyo natakiwa na Yanga wote kwamba wasiwe na wasiwasi, ushindi kwetu ni muhimu 100%.
Timu yote inaweza ikamfika. Lakini kwa mechi ya Simba na Yanga ni mechi tofauti kabisa na wanavyodhania maandalizi yake. Kwa hiyo ubora timu yangu mimi naamini kwamba kesho mnyama anakaa siti na mbili.
Mkubwa sana. Tena lazima tushinde. Mimi nasema ni lazima, japokuwa mpira unadunda, lakini kwa kesho hauwezi kudunda upande wetu. Lazima turudishe machungu yale ambayo tulivyokapoteana kwa mechi ya Azam na Yanga. Kwa hiyo tunataka turudishe hasira zetu zote, tunarudisha kesho kwa mnyama ili turudi kule na heshima. Na naamini lazima heshima inarudi hapa katika ligi yetu ya Tanzania bara.
Kuhusu mechi waliopoteza dhidi ya Azam, wadau hao hawakusita kueleza maoni yao juu ya kilichotokea hata kufunga magoli 4, huku akiweka wazi kiu yao ya kukutana tena na timu hiyo hasa katika mechi ya fainali. Bila kusita kuzungumza, mashabiki hao wametamba kuibuka na ushindi endapo watakutana tena na Azam ambayo pia itakuwa na mchezo wa nusu fainali dhidi ya Jang'ombe.
Kwa mimi nasema kwamba mimi naitaka Azam hata usiku. Kwanza nina hasira nayo. Na tipu kama tutapata ushindi wa kupata kesho tunashinda, basi kukutana na Azam, nasema 100% Azam ndo anatukabidhi sisi kombe. Kwamba Azam ujuzi wasifurahi kwamba alivyotufunga sisi bao 4, basi tutapokutana nao kwamba atatufunga tena bao 4. Nasema kwamba 100% kwamba tutakufa ndani ya uwanja. Ni lazima Azam akae.
Mwenyezi Mungu kama akileta neema yake kwa mechi ya kesho, Azam atakipata kipigo cha paka mwizi. Alafu fainali itakuwa nyepesi tu kwa upande wetu sisi. Naam.
Sababu tunapokuja kumpiga mnyama lazima tukutane na yule adui yetu, tutajiuliza wapi tulipotea. Tutakaa vizuri na tutampiga Azam. Hana timu ya kutuchanganya sana, japokuwa anacheza sana jihadi. Azam ni timu ya kawaida sana.
Kutoka Dar es Salaam, Rajab Chwaya, Channel 10.
Haya, ni kimbembe hicho, tutajua kesho nani ndo nani katika fainali, nusu fainali mbili, ya kwanza ikihusisha timu ya taifa ya Ng'ombe dhidi ya Azam FC na ya pili ikihusisha dabi ya watoto wa Kariakoo, lakini katika michuano ya Kombe la Mapinduzi Dar es Salaam Young Africans ambao wanacheza na wekundu wa Msimbazi Simba.